Hujambo mtazamaji wa Nyamunga Media, karibu katika habari za michezo. Na Azam FC baada ya kukosa ubingwa wa ngao ya jamii na kuondolewa mapema kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, imeendelea kuimarika zaidi huku ikifanya mambo yake mengi kimya kimya. Na tayari Azam imehamisha nguvu zake zote kwenye ligi ambapo hadi sasa imecheza mechi tatu dhidi ya Tanzania Prison, Tabora United na Singida Fountain Gate FC, huku ikishinda mechi zote na kuwa na jumla ya mabao 9 na kuruhusu mawili, ikivuna alama 9 na kukaa nafasi ya tatu sawa na Simba na Yanga zilizo juu yake, tofauti ikiwa ni mabao tu. Kocha mkuu wa kikosi hiko Msenegal Youssouph Dabo ameendelea kutengeneza maelewano baina ya wachezaji, ambapo katika mazoezi yanayofanyika katika viunga vya Azam Complex amekuwa akitoa nafasi kwa kila mchezaji kucheza eneo lake na kuonyesha uwezo alionao. Dabo alisema ligi ni ngumu, lakini anaamini katika wachezaji wake. Amekuwa akiwafanya vizuri kwa kutimiza majukumu yao, jambo ambalo analifanyia kazi kila siku mazoezini. Tumeona ligi ni ngumu, lakini tunawapongeza wachezaji wetu kwa kujitoa na kutupa ushindi katika mechi zilizopita. Ni jambo jema kwetu na kila siku tunafanya mazoezi ili kuimarika zaidi, alisema hivyo kocha mkuu huyo wa timu ya Azam Youssouph Dabo. Lakini pia aliongezea kwa kusema kila siku tunaimarika na kutafuta njia bora zaidi za kutufanya tushinde mechi zijazo. Naamini msimu huu tutafanya vizuri. Pamoja na hayo, Azam imekuwa ikiendelea na tathmini ya kikosi chake kimya kimya, huku ikisubiri dirisha dogo la usajili lifunguliwe ili iweze kumsajili beki Juma Shabani ambaye yupo naye kwenye mazoezi akiwa kama mchezaji huru, lakini pia anatafuta kipa na jicho lake lipo kwa Mnigeria John Nobo Barinyima anayekipiga Tabora United. Na Azam itarejea uwanjani Oktoba 3 mwaka huu kwenye mechi ya ligi kuu itakapokuwa ugenini dhidi ya Dodoma Jiji iliyo nafasi ya 6 na alama 4 baada ya mechi 3 alizocheza au zilizopita. Na huo ni mwisho wa habari za michezo kutoka hapa Nyamunga Media. Endelea kufuatilia Nyamunga Media. YouTube tunapatikanika kama Nyamunga Media, lakini bila kusahau kule Instagram tunapatikanika kama Nyamunga Official. Kwa hiyo cha kufanya ni kuingia YouTube kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata habari zetu muda wote. Asanteni.